Kwanza kabisa mimi Whozu hajanitafuta. Sijawahi kuongea naye. Tangia kipindi hiko ambayo aliniombaga msamaha, alivyofanyaga interview yake ya kwanza akaomba msamaha, akaja kufanya nyingine. Unajua mtu anakuomba msamaha leo afu kesho anafanya hicho hicho. Hajawahi kunitafuta. Sina ukaribu naye wa aina yoyote, na pia sina ukaribu na mtu yote ambaye yuko karibu naye pia. Yaani hakuna mtu ambaye anamzunguka yeye ambaye yupo karibu na mimi. Na pia kitu kimoja Whozu ambacho anatakiwa afahamu ni kwamba mimi ni mama. You understand? Mimi ni mama, mimi ni mwanamke, mimi ni dada wa watu, mimi ni mama wa watu, mimi ni yani na ndugu. You understand? Same case kama yeye alivyokuwa, sidhani kama atapenda kwamba kila siku asikie mama yake anaongelewa katika interviews. Same case pia sidhani kama atafurahia akiona dada yake anaimpenda sana, kila siku kuna mtu tu anamuongelea ongelea kwenye interviews. Same case pia na mama mtoto, sidhani kama atafurahia mama mtoto wake pia kila siku akiwa anaongelewa katika interviews na mtu. Mimi nishasema muda mrefu tu, sina issues naye kabisa. Alifanya vitu na nikasema katika media kwamba kwa sababu hakunitukana ama hakuniongelea vibaya katika njia ya mimi na yeye, like face to face ama kwenye messages, alienda katika media. So na yeye aende huko huko kwenye media akaombe msamaha. Na pia sio lazima kupatana na mimi, you understand? Sio lazima yani awe karibu na mimi, sio lazima tuwe washikaji. So hatuna yani
Chanzo ni nini hasa? Maana stori zinazosemekana ni kwamba wewe ulikuwa na beef before na Tunda, kwa hiyo stori za mjini zinazungumzwa hiyo.
Mimi kwanza katika kila binadamu ambaye ananifahamu anajua mimi siwezi hata kuongea sana. Kwa hiyo bifu yani do sijawahi kuwa naye. So alafu kama ningekuwa na bifu na huyo ulomtaja, basi yeye ndo angekuwa anafanya interviews. You understand? Isingekuwa hivi. Nikijua kitu, nikijua msamaha wake uko genuine. You understand? Kama yani yuko genuine na anachokisema, hakuna shida. You understand? Yeah. Nikijua kama yuko genuine kabisa, yani anamaanisha anachokifanya, haya.
Okay,
Kwa nini unataka Whozu akuombe msamaha katika media? Kwa nini msipatane nyinyi kama nyinyi mkaombana msamaha yakaisha?
As nilivyosema mwanzoni, hakunifuata akaniongelea vibaya, akanisema vibaya, hakunitumia message ya kashfa, wala hakuniambia mimi kama tuna tatizo lolote. Yani mimi nilijua kwamba kumbe tuna tatizo kwenye media. Kwa hiyo kama you are, nasemaga kwamba kejeli zako zinabidi ziwe na sauti kubwa. Yaani msamaha wako inabidi uwe na sauti kubwa kama kejeli zako. Watu wengi walioniongelea kwenye mitandao, wengi wao hatuna ukaribu nao. Wengine siwafahamu, wengine sijawahi kukutana nao, wengine nawaona tu kama nyinyi mnavyoona katika mitandao. Unajua, just because we're in the same cycle haimaanishi kama sisi ni washikaji. Tunaweza tukawa tu katika same industry moja na bado tukawa washikaji. Whozu mimi alikuwa kama mdogo wangu. You understand? So that's the difference. Unanifahamu, kuna baadhi ya watu wananifahamu. Mtu ananijua mimi miaka 5 6 nyuma, anajua kwamba nilikuwa vipi na anajua hivi. Anabao ananijua mimi personal, yani anajua mimi katika maisha binafsi. Ndio maana huwezi kusikia watu ambao mimi wananijua, wanifahamu, wakawa wanaongea kitu kama hiyo. So hakuna yani, kama as you have said, it's not a bad thing, you understand? Na siku ikitokea nimefanya, nitaweka watu wazi. Lakini sijafanya bado. It's like unanilazimisha kitu ambacho hakipo, na it's not a big deal pia.
Lulu ameweza kupata nafasi, ameolewa na Majizo na ameweza kupata mtoto, lakini hatujaona ukimpongeza. Lakini mwanao huwa akifika kwa Majizo huwa anakutana na Lulu na wanaishi pamoja. Kwa nini ukumpongeza Lulu wakati huwa anakaa na mwanao kwa muda mwingine?
Meja, nisaidie kujibu hilo swali. Jamani, asanteni sana.
Nadhani Hamisa sio msemaji sana wa watu wengi, amekuja kuongelea swala la Prima.
Nashukuru. Yaani nina nyimbo kama kila siku mara nyingi sana nasema nina album ambayo inakaribia kutoka na it's almost there and it's almost ready. Naweza kusema imekamilika, bado tu hatujapanga dates za kuachia. Na nina nyimbo na Credibello tangia mwaka jana nafikiria, maybe last year, ambayo tumesha, yani kila kitu kiko tayari. Yeah, kwa hiyo I think that's what my manager meant.